Mafanikio ya maisha ya mwanadamu yapo katika kufata vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu na wateule wake Mungu. Taurati alitelemshiwa Musa, Zaburi alitelemshiwa Daudi, Injili alitelemshiwa Yesu na Quran aliteremshiwa Muhammad. Amini amini na waambieni, futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Yaani hata ukiwa na mijino mikubwa zaidi ya ngiri hautaweza kutafuna maji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi Ayub Kondo Bombwe, mnanijua sana kupitia kipindi cha Jambo na Vijambo kama Aiseni Kama au Kama Yeye au East Africa Black Jesus. Mimi ni Muislamu na naipenda sana dini yangu ya Kiislamu na kitabu changu kitukufu cha Qur'an. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaalikeni nyote katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'an tukufu Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Kishki. Mashindano haya yatafanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024 pale uwanja wa Taifa au uwanja wa Benjamin William Mkapa aka Lupaso. Inshallah kutakuwa hakuna kiingilio, ni bure kabisa, na muda ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Inshallah mimi kama Ayubu Kondo Bombwe nitakuwepo. Tafadhali nawe usikose, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Kila herufi moja ya Qur'an tukufu ni sawasawa na thawabu 10. Je, zikiwa herufi 3000, 5000, 10,000 tunakuwa na thawabu ngapi? Usikose. Akawasha gari akateleza.
Quran ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.